Ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika na Mashariki PTA imeorodhesha dhamana zake kwenye soko la hisa la Dar es Salaam DSE zenye thamani ya shilingi bilioni 32.6. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Fedha hizo zitasaidia kuimarisha miradi ya nishati inayosimamiwa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Katika hafla ya uorodheshaji wa dhamana hizo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Fedha Bwana Adam Malima amesema hatua hiyo imeongeza imani ya wawekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam DSE.
Maana soko la hisa lengo lake ni hilo la kumwezesha mtu mwenye nia ya kuwekeza kufika sokoni na kusema niwekeze kwenye nini. Ehe. Sasa kuna namna mbalimbali ambazo zinawezesha resource mobilization, yani kujenga rasilimali, mtaji wa fedha ndani ya soko hilo la hisa.
Mojawapo ya vigezo ambavyo vinatufanya tujue ni kiasi gani tumefanikiwa katika hii swala la elimu kwa umma, umeona hapa wamesema kwamba hii bond hii dhamana watu wameshiriki kwa asilimia 103 zaidi, yani imepitiliza kwa asilimia 103, na hiyo inaonyesha kwamba basi kumbe kuna watu wanauelewa, uelewa unaongezeka.
We celebrated our 30th anniversary as an institution. PTA Bank is now 30 years old. And in a sense, that very successful annual meeting was a curtain raiser for this return to the capital markets.
Bank Group and PTA Bank share a common vision. Both of our organizations are committed to development and prosperity within the sub-Saharan African region. Standard Bank Group has a long-standing relationship with the PTA Bank, which spans more than 10 years.
Benki ya PTA ni taasisi ya kifedha kimataifa iliyoanzishwa na nchi za kusini mwa Afrika na Mashariki ili iweze kutoa msukumo kwa miradi ya maendeleo kwa nchi za ukanda wa PTA. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.